Binafsi sina mashaka na spirit walionao Young Africans ya kuamini kwamba aishi mpaka aishe. Mashaka yangu juu ya Yanga ni fomu yao ni kama imetetereka. Yaani sina mashaka timu kuanza vibaya mechi mbili za mwanzo.
Yeah.
Tumeshuhudia timu zinaanza vibaya na mwisho wa siku zinamaliza vizuri na kusonga mbele.
Yeah, na tunajua sio michuano ya mtoano. Ni ka tournament fulani ka mechi 6.
Oh yeah.
Kwa hiyo mechi mbili zinaweza kutoa dira, lakini hazigongei muhuri kwamba tayari imeisha. Kama alivyosema Ally Kamwe, bado kuna point 12 ambazo wanaweza wakazipambania, na huwezi kupata hizo point 12 ni kwa kuwafunga wale wengine. Kwa hiyo utajikuta na wao unawapunguzia pointi zao na kuzihamishia kwako. Kwa fomu ya Yanga ya wachezaji wengi wapo kawaida, yani wamebaki ile daraja la wachezaji. Daraja bado lipo, lakini wengi wamepoteza fomu yao ambayo ilifanya Yanga kuwa na malengo makubwa baada ya msimu uliopita kuisha. Lakini sasa hivi imepoteza fomu kwa wachezaji wengi, na kinachotokea sio kwa bahati mbaya, kwa sababu hali ya timu kwa sasa hivi kwamba kuna wakati wanatakiwa watu wajiinue, ambao msimu uliopita walikuwa wanajiinua na kubadilisha hali ya hewa kiwanjani. Sasa hivi hawatokei. Yaani timu inacheza kwa level ile ile, hatokei mtu hata mmoja ambaye anakuja kutafsiri yale matukio na kuleta kitu cha tofauti.
Sahihi.
Kwa hiyo inajikuta sasa wasipozuia vizuri wao wanaruhusu kufungwa, kwa sababu eneo lao la mwisho ambalo wao wanashambulia linakosa wale watu ambao watakuja na kitu cha tofauti. Yaani inahitaji timu kufanya kitu ambacho kimetengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi na si mtu kuja na kutoa kitu chake. Sasa ukiangalia muda ambao mwalimu amekaa na timu, unaona bado Yanga inahitaji zaidi fomu za wachezaji wao kuliko nini ambacho mwalimu ameweza kukiimplement kwenye mazoezi.
Sawa, lakini kwenye hili Dauda, tunaweza kusema kwamba Yanga hawapaswi kujilaumu sana, na kama wanajilaumu itakuwa ni kwenye eneo la management kufanya maamuzi ya kumtimua Gamondi kwenye nyakati hizi muhimu.
No, unajua mimi mara nyingi bana Kampista huwa mimi nazungumza vitu ambavyo ni vya uhalisia, sio vya kusadikika, na inatokana na aina ya maisha tunayoishi.
Yeah.
Usimuelewa maisha haya ambayo yani ukiamua kuwa ni mtu wa kuishi maisha ya wanaoishi watu wengine, utapata taarifa nyingi na utaona
Yeah.
Sahi.
vitu vingi, especially kwa nafasi zetu hizi, kwa kazi zetu tunazozifanya.
Sahi.
Ukikaa kwenye maiki hutaki kudhania, si ndio?
Yeah.
Ambacho naweza na kuthibitishia kwa uzoefu wangu wa kuwepo kwenye ili eneo, na nitakukumbusha naye pia ufanye tafiti hiyo research, sawa, ya wachezaji wa kigeni waliokuja nchini Tanzania, si ndio?
Research.
Na watengenezee graph, yani wakati wanaingia
Ah.
viwango vyao vilivyokwenda, ilichukua muda gani, walio maintain wali maintain kwa muda gani, na kudrop kwao vilidrop baada ya muda gani, sawa.
Sahi. Na, say.
Ukifanya hiyo research, mimi nitakwambia kwa nini. Kwa sababu wachezaji wengi wanaokuja, unajua Tanzania ni nchi nzuri sana kama umetembea. Kiemba atakubaliana na mimi, najua Kiemba ametembea nchi nyingi za Afrika.
Sahi.
Wachezaji kutoka Afrika Magharibi wale wengi ambao ndo wanakuja kwenye vilabu vyetu, wakifika hapa, hii ni nchi nyingine, ni nchi nzuri, ina huduma zote na vitu vingi ambavyo vinamfanya mwanadamu aweze kuishi na kufurahi na
Sahi.
Ah.
kuenjoy, si ndio? Sasa maisha ya wachezaji wengi wa mpira najua kuna watu wengi sana ambao watakuwa wanatusikiliza sasa hivi na wanaweza wakaisaba na wachongea.
Kabisa.
Mimi siwachongei, nazungumza uhalisia, si ndio?
Watu wanasema bwana Dauda anawachongea bwana.
No, mimi nazungumza uhalisia kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanakwenda kubeba mizigo ambayo sio ya kwao. Si umeelewa?
Sahi.
Management au viongozi wakati mwingine wanalaumiwa kwa makosa ambayo sio ya kwao. Kwa kazi ya kiongozi ni nini? Kazi ya kiongozi, wao wameshakuleta mchezaji, wameshakutengenezea mazingira,
Yeah.
Sahi.
Wanamlipa.
Wanakulipa kwa wakati.
wanakulipa, kila kitu wanatekeleza.
Bonus zinatoka kwa wakati.
Issue ya kucheza matokeo uwanjani ni wachezaji, si ndio?
Hiyo ni jukumu la mchezaji.
Ni wachezaji. Lakini wachezaji hawa hawana discipline brother. Ni wachezaji ambao wanaishi sana maisha ya sisi ambao kama vile sio kazi yetu kucheza mpira.
Big time.
Ndio? Ni wachezaji wanaokula sana raha, wanajirusha sana, wanakesha sana.
Wanakula nchi.
Wakati mwingine tutatumiwa picha za wachezaji hawa hawa wamekesha kwenye maeneo ya starehe, si ndio?
Yeah.
Na kesho inabidi waamke waende mazoezini, alafu kesho kutwa wacheze mechi.
Yeah. Mazoezini.
Si umeelewa bro?
Mimi nakuelewa Dauda.
Kwa hiyo mimi concern yangu hapa, ukiangalia kwa mfano unazungumzia hapa, sio unazungumzia wachezaji kwamba wajirudi wafanye nini. Wachezaji hawa wanafanya wanaishi maisha ambayo profession zao zinawazuia.
Sasa
Yani kuna vitu ambavyo ili uweze ku maintain na kuweza kuendelea especially kwenye watu wa sports, ni lazima yale mahitaji yako binafsi au nafsi nataka wakati mwingine ushindane na nafsi, ndio, lakini
career. Wanasema ujikane mwenyewe. Sahi. Yeah.
Maisha ya sports ni utumwa.
wanashindwa, ni utumwa. Kwa wakishafanya hivyo vitu uwezi uka notice kwa haraka, lakini in the long run
Sasa
Yeah.
unaona. Na bahati mbaya sio labda sio mchezaji mmoja au wawili, ni wachezaji wengi.
Wengi.
Kwa hiyo na hivi vitendo wanavifanya wakiwa wamevaa kofia kama za kwetu hizi, wameshusha namna hii, lakini wanahisi
Do. Oh, washusha namna hii.
Hawa wamevaa hoodie.
kama vile hawaonekana au wamevaa mahoodie.
Haonekani.
Kwa hiyo ni vitendo ambavyo wanavifanya ambavyo in the long run vinaathiri timu. Kwa hiyo ukienda kwenye mashindano makubwa ambayo yanakuhitaji uweze kutumika kweli kweli, uweze kutoa matokeo, hawatoi matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unahangaika kutafuta mchawi, lakini kumbe unakuta ni mazingira.
Okay. Wanazikosti timu. Mchawi. Mchawi mwenyewe.
Ndio maana Kiemba nakubaliana mimi, zamani wachezaji wa zamani hao walikuwa wanakaa kambini, si ndio?
Yes.
Wanafungiwa, wanaweka na walinzi. Watu wakaza, mna professionals unamleta mpaka hapo unamwekea mlinzi, lakini wakati mwingine watu kwa sababu end of the day watu wanataka matokeo, si ndio?
Okay, mimi ningetamani tupate solution hapa, Dauda na Kiemba na Lissu.
Kuhusu.
Kwenye hili mimi nadhani, mimi naamini wachezaji wanaingia mikataba, wanasaini mikataba.
Yeah.
Kuna namna yoyote ambavyo
Yani hiyo nazungumza sio hapa tu, hata mbele Ulaya.
yeah, of course.
Wewe mara ngapi unaonaga watu wanamchukua kwa mfano Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo, wana compare.
Yeah. Yeah.
Ronaldo wanaweka picha zao. Rooney kashastaafu siku nyingi.
Yeah, of course.
Lakini Rooney ana umri mdogo kuliko Cristiano Ronaldo. Si ndio? Lakini ukirudi kwenye historical background, ukiangalia ile lifestyle ya Wayne Rooney, ushangai kwa nini hakurust muda mrefu kwenye game.
Yeah.
Na ukifuatilia hivyo hivyo, kwa nini Cristiano Ronaldo anaenda exist kwenye generation yake? Jana Luis Nani kastaafu juzi, si ndio? Kwa nini wameendelea kuwepo? Ni kwa sababu hujai kukutana na hizo scandal, hujai kukutana na hizo stories za namna hiyo. Lakini how many times umekutana na wachezaji wa mbele ambao kina Gaza, si mifano iko mingi, kina
Wakina Eric Cantona.
Adriano,
Jack Wilshere. Kuna mtu alikuwa na talent kama Jack Wilshere, lakini how many times kwenye magazeti ya Ulaya anaonekana ameonekana usiku amelewa, anaonekana usiku kapata ajali, si ndio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo George Best wako wengi sana.
George Best.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani maana yake wanasema mafuta na maji hayawezi kukaa sehemu moja, si ndio?
Moja. Na unajua ni unachokizungumza ni kwamba ili performance iweze kupatikana kuna training, kuna food na kuna rest.
Kwa hiyo
Sasa ukicompromise kwenye kimoja, unawezekana ndani ya miezi 3 usione athari zake.
Athari zake, yes.
Lakini kwenye miezi 6, season nzima ukaja kuiona, kwa sababu kila siku wewe unalaza deni.
Mwaka.
Hiyo ni deni la kupumzika au ni deni la kula au ni deni la training. Kwa hiyo kwa mwanzo inawezekana ukawa unaenda usione hiyo.
Usiione hiyo ya.
Sasa wakati ambapo yale madeni yatapozidi na ukajikuta ni mufilisi, ndipo ambapo ya tunaongea lugha nyepesi ili mtu aweze kuelewa kwamba training, food, rest, hivyo vitu vitatu lazima viwe vinapatikana kwenye mzunguko wa masaa 24.
Ya, sahi, sahi, sahi.
Kama rest ya ume compromise kwenye rest, umeenda kukesha, ukicompromise kwa mwezi mzima, hayo ni madeni ambayo unaweka na yatakufanya utafilisika.
Umelimbikiza. Alafu kabisa.
Na ukishafilisika sasa ndipo ambapo unatangazwa
Muflis.
Muflis.
mufilisi, na ndicho ambacho kinaonekana kiwanjani. Yeah.
Kabisa.
Na nachokwambia, unajua unaweza ukashangaa hawa wachezaji, haya mambo yenu ya Simba, Yanga, sijui Azam yanabaki huku, lakini huku kwenye maisha ya kawaida wale ni familia.
Yeah.
Sahi.
Umeelewa? Kwa mfano ni wachezaji wangapi wanatoka nchi moja wanacheza Simba na Yanga?
Wengi.
Wapo wengi.
Kwa nafikiri wakiwa watoka kwenye vilabu vyao huku, si wanaishi wale wote wale wanaishi kama nani kama ilivyokuwa.
Wanakutana kwenye maeneo, yes, wanaishi.
Na ndio maana utagundua wale wote sio kwamba Simba peke yake au Yanga peke yake ambaye amedrop.
At par wote.
Si ndio?
Hatuwataji kwa majina, lakini kwa mitandao ya kijamii ukiangalia performance zao Kwenye hizi klabu hususan kwenye michezo hivi karibuni.
Wewe angalia timu zote.
Unaona wote.
Sasa kingine Diga kwenye role ya media. Nakumbuka tukio la Rashford alikuwa Dublin. Kesho kutwa United walikuwa na mechi. Akaonekana yupo club Dublin.
Yeah.
Media zikaanza kuripoti. Nakumbuka wali